Cheki Otis, kwani hujaona?
Sijaona na time inaisha maze, tuko tu same.
Cheki, sikiona na kujatia nyama manze.
Ah.
Wazi.
Oh my God.
Wazazi wako ama hawako?
Wako
County government Polebadazawa. Paraboli Salama Farmer. Nyansa wa Povel Sal. Uchilo woda yako chele for party on me.
Anko unafanya nini hapa?
Si ni Parents Day ama si parents?
Wapi parents? Wapi mom na dad?
Mama amenituma nimsimamie. Simama.
What?
Mama.
Sijali whether wamekuja or not. Mimi kinataka kujua tu ni wapi pocket money, wapi cooked food maze. Hiyo ndio kitu mimi nadai, sidai jua kama wamekuja or not.
Basi nimekuja kukuvisit.
Wapi food? Umenivisit mkono mtupu.
Kwani hakuna food kwa hii chuo bwana?
Food ya chuo aje? Wapi food ya home?
Bwana mimi niliambiwa nikuje nikuvisit. Story ya food mimi sijui bwana.
Kama ukupatiwa food niletee basi. Au kama unanuka nyama Bakari.
Nani ananuka nyama?
Anko, wapi food na pocket money?
Mimi nimekuja kucomplain bwana. Sasa huwa mnaenda saa ngapi?
What?
Nimekuja late juu nilikuwa na time.
Umekuja sapa ya shule?
Sio sapa tu, plus plus pa kudozi. Landi amenifungia keja bwana. Huwa kuna free mattress. Studio yuko hivi. Unanishow na doze kwa bed yake hiyo day.
Sasa unataka kuishi kwa dorms Bakari?
If possible.
It is smoky.
By the way, Nefi unaweza kuwa na 20 bob hapo. At 20 bob. You should thank God hata iliwe uko hapa. Bwana huko nje bwana hakuna kazi bwana.
Ah, hapana anko, acha kuambia student kitu kaa hiyo bana. So ni encourage hata.
Hata ukram malls aje. Huko nje bado hakuna kazi bwana. Ni ukweli bwana, world imechange bwana. Uone hata dentist after kugraduate na hizo ma PhD zote bado inabidi ana dance kwa TikTok ndio apate clients.
Anko, acha kuwa negative. Toa negativity hapa.
Si leo ni visiting day. Lazima negativity na positivity.
Saizi ni nini bana? Saizi ni nini?
Hiyo ni begi ya sapa. Sapa tameko karibu. Nephew, uko na plate na spoon hapo? What? Ama nani? Oya, unaweza kuwa na plate na spoon hapo? Sapa time imefika.
What the Acha kuomba Acha nianze kusoma from huku page 1.
Wazazi na wasihi nani ako na plate na
A group of atoms bonded together represent, nashika hizi vitu kweli. Smallest fundamental unit of a chemical wait, ngoja ngoja, what was that? Did I watu wote kwa hii class siku moja will have kids.
What?
Let me focus. Bado niko page 1. A group of atoms bonded together representing the smallest fundamental group of atoms bonded. If Nicki Minaj wasn't rapping, what would she be doing? Kasongo yeye Mobari. Let me focus now. Aya, let's start again. A group of atoms bonded. A group of atoms. How am I still on page 1? How?
Oh my God.
What if I study and die with all this knowledge? If only Beyonce was my mom. Hey Beyonce, you're my mama. The teacher on internship for literature is so fine. Oh. Motivational speaker today said, put your eyes on the prize. A group of atoms bonded together.
Hey!
What is a molecule? Presenting the smallest fundamental unit. Lakini how am I still on page 1? Am I really studying? Lakini real talk though, Ludacris is such a rapper. Lakini how am I not going past this first line? Molecules, you know what? Oh, it's been real. I'll study tomorrow. I'm so tired. Kesho ni rice. Ah, yeah. Lakini rice naye ni tamu. Kasongo.
Good morning, gentlemen. Good morning. It is not good this morning because a student decided to lock teachers inside the staff room.
Apostle, we
So we couldn't have lessons the whole Monday. I will not ask again. Where is Otieno Nyang'ute? And I will not ask again. Where is Otieno Nyang'ute? Do we have prefects in this school? I want Otieno Nyang'ute here now. I will not ask this again. Where is Otieno Nyang'ute? Bring that boy.
You smell what the rock.
Young man, go and kneel in front of my office.
My grandmother passed.
What? You can't even pass exams? Go and kneel down there. And where are your shoes?
God have mercy upon us.
Otieno Nyang'ute, come out of under the bed.
I'm not here, sir.
Eh?
I'm not here, sir.
Young man, now don't even come out. Take this paper and explain in large diagrams why you are sleeping under the bed.
Oh my God.
At dawn preps and people are in class.
Fine. Morning.
So class, that was the end of our meeting. Any other business?
Cheki. Wase wa Daro maze. Mtaacha kuniita hii jina Nyang'ute maze. Hii jina si yangu maze. Ni ya babu yangu. Spiritual maze. Niko serious.
Hey! Otieno Nyang'ute, come out.
You know you can be prosecuted for that.
Otieno Nyang'ute, come out.
Sisi hatuna nguvu.
Young man, stand up.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Stand up. Go and kneel in front of the staff room. Tembea haraka kijana, we don't have your time here. Otieno Nyang'ute, what are you doing in the school kitchen?
I was not eating, sir. I was just returning the plate.
Hii ni chakula ya walimu.
Sorry, sir.
Chakula ya walimu.
Sorry, sir.
Go to the staff room. Bwana Songa.
This man sat down in Berlin. They balkanized Africa, and it is very shameful for you to accept that. Sat down in Berlin and balkanized Africa as if we were meat to be sold after they slaughter a cow. They balkanized Africa, and it is.
Nishapiga shopo, nimebakisha 600 change. So mama akiniongeza thao nitakuwa napokea 1600. Naingia shule na 1600. Ayo basi niombe change. Nishafanya shopping ya back to school. Asikumbuke change, asikumbuke change, asikumbuke change, asikumbuke change. I hope jioni ifike kabla akumbuke change. Asikumbuke change. Fingers crossed, asikumbuke change. Amen. Aki masasi ziende kabla akumbuke change. Oh my goodness. Asikumbuke. Hautakumbuka. Shabarabarabara.
Otis, wapi change?
Nilitumia pesa yote.
Ulitumia pesa yote wapi risiti?
Receipt. Niliangusha.
What? Uliangusha? Anguka nayo na urudi nayo.
Eh?
Unadhani sijaona kila mahali kuna offers ya Naivas ya back to school? Najua umebakisha pesa na imepita 500. Hizo offers nimeona. Ulitaka upite hapa upotee, utoroke uende shule kabla nione, si ndio?
Ma'am, hakuna.
Basi leta receipt. Chagua leo utalala kwa dorm ama kwa cell. Chagua moja.
Ndio hii basi.
Weka hapa. Inua Maya. Weka hapa. Maya. Inua Maya, unataka kufanyia mimi trick.
Yo, Otis, mama kondolea na kama.
Wacha.
Otis, huyo mama yako anakaa.
Hata nashangaa. Otis ako kwa hii class.
Where is that boy, Otis?
Nilimtoa nyumbani na viboko. Wapi Otis?
Yes, ma'am.
Mwalimu, hii kijana hii Otis nitamaliza yeye bure.
And you are still seated. Can you stand and tell us?
Otis, amuka utuambie nini ulikuja kufanya nyumbani?
Fee break.
Bwana, tell us why you went home.
Fee balance yako ilikuwa ngapi, Otis?
Ilikuwa 3 bob.
Ukapanda gari ya 1200 kukuja Voi kuchukua 3 bob.
My lord, young man, you mean you are taking 1200 kwenda Voi kuchukua 3 shillings? Are you no more?
Si Mr. Wasonga alinifukuza.
Stop. Who went home with Otis? I saw you and you. Wacha kuniangalia hivyo, you are the one. Why did you not advise him accordingly?
Eh? Nani hao walienda nyumbani na Otis? Kujeni hapa mbele. Wewe na wewe.
Nani? Mimi?
What?
Ai, mbona nikuje?
Kujeni hapo mbele. Msifanye nikuje hapo niwalete hapa mbele peke yangu.
No, Mama Otis, you are not supposed to punish students.
Mwalimu, hapo ndo ni kama ulishindwa na kazi. Nyinyi wawili kujeni hapa mbele. Otis, weka hapo, nitadeal na wewe mwisho. Laleni hapa chini.
We don't allow that here, Mama Otis.
Mwalimu, utapiga magoti hapa.
What?
Umeshindwa na kazi, unaacha mtoto anakuja nyumbani juu ya 3 bob.
It was Mr. Wasonga.
Kelasi, ni nani aliwafukuza school fees? Mr. Wasonga. Huyo Mr. Wasonga apige magoti huko kwa staff room. Nyinyi laleni tu hapo, narudia nyinyi.
Hey, Otis. Is this your mother?
God have mercy upon us.
Mameru.
Sisi hatuna nguvu.
Hey.
Sisi.